Ni sherehe kwa wananchi wa kata ya Nyololo na Maduma, jimbo la Mufindi Kusini, katika wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa, kwenye taifa hili la Tanzania. Na hii ni kufuatia mradi wa World Vision Tanzania kuanza utekelezaji wake wa kuwainua wananchi kiuchumi na kiafya kwa kugawa bure ng'ombe, nguruwe pamoja na kuku. Mradi huu unafika katika jimbo hili kwa nguvu kubwa ya mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini, kijana mchapakazi ambaye wengine wanadiliki kumwita Chuma. Na hii ni kutokana na umahiri wake wa kuwahudumia wananchi wake, ushirikiano baina ya mashirika mbalimbali, ambapo inaelezwa kuwa tangu enzi hizo za uongozi wake akiwa Arusha, mbunge huyu alikuwa na mashirikiano mema na shirika la World Vision. David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini, wananchi wanajivunia uongozi wake wenye maono. Viongozi wa chama pamoja na serikali nao wanajivunia kijana huyu kwa uchapakazi wake, lakini World Vision Tanzania nao wanampongeza kwa kazi kubwa anayoifanya katika taifa hili, hususan jimbo la Mufindi Kusini, ambapo mkurugenzi mwandamizi wa shirika la World Vision Tanzania Daktari Pascal Mayala anasema mahusiano ya shirika na Mheshimiwa Kihenzile mbunge ni mazuri, na hapa anataja thamani ya mradi huu katika kata hizi mbili.
Shirika la World Vision Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa World Vision Marekani ndio wamekuwa sababu ya kuona suluhisho hili la kuweza kuleta mradi huu wa wanyama ama Animal Gift Project kwa ajili ya kukabiliana na mambo makubwa matatu ambayo yalionekana kwenye utafiti wa awali. Moja ni swala la udumavu, lakini swala la pili ni uchumi wa kaya, na la tatu kudumisha mahusiano ya kifamilia. Mradi huu unatarajiwa kutumia bajeti ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 1.4 na utahusisha kununua ng'ombe wa kisasa wa maziwa 300, nguruwe 600, kuku 4,000 kwa kipindi chote cha mradi. Na wanufaika wanaotarajiwa ni jumla ya watu 1200 moja kwa moja au ni direct participants, na wengine 2400 ambao watanufaika kutokana na hao 1200.
Kihenzile licha ya kupewa mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 1.4, lakini bado ana mtazamo wake chanya wa kuhakikisha wananchi anaowaongoza kwenye jimbo lake wanafikiwa na mradi huu. Kutokana na maono yake makubwa ya kuhakikisha wananchi wa Mufindi Kusini wanakuwa kiuchumi, afya bora, anaeleza miradi mikubwa iliyofanywa na serikali ambayo ni ambatano na mradi huu wa World Vision katika kuleta maendeleo kwa wananchi, huku akitoa maombi makuu matatu kwa waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki.
Mheshimiwa Mashimba Ndaki, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kipenzi cha wana Mufindi, na Mheshimiwa Waziri, ukitoka hapo ukifika huko juu tufikishie pongezi kwa huyu DC. Unajua ni kawaida kusema mtu akiwa hayupo na ni kawaida kusema mabaya ya mtu. Huyu DC wana Mufindi anatusaidia sana, anajituma sana. Wewe ni kiongozi, ni waziri. Huo ndio mtazamo wetu. Si unasikia hata wananchi wanavyoshangilia kule, anafaa faa hii. Sio kila DC utaenda kwenye eneo lake ukawauliza wananchi wakaitikia hivi. Anajituma sana. Mungu ambariki. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM, chuma cha pua, mwenyekiti mpya kabisa, hata miezi mitatu hana, ndugu yangu Kavenuke. Waheshimiwa viongozi wote, madiwani, diwani wa kata ya Nyololo, diwani wa kata ya Maduma, diwani wa viti maalum, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nimeona mwenyekiti wa kata ya Nyololo, sijamuona rafiki yangu mwenyekiti wa Maduma, na viongozi wote wa CCM na vyama vingine waliopo kwenye kata hizi mbili. Lakini kipekee viongozi wa shirika la World Vision, nikianza na rafiki yangu wa muda mrefu, mkurugenzi ndugu yangu Daktari Mayala, lakini pia kiongozi wetu wa kanda kaka yangu Kasuga. Na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana. Mimi nilikuwa dasi Arusha miaka 5, nilipata fursa kuteuliwa. Nilikuwa karibu sana na wenzetu wa World Vision. Kila mwaka nilikuwa najiuliza, Hizi neema ambazo hawa wanazitoa kwenye nchi hii, kwa nini Mufindi Kusini hawafiki? Kumbe ndugu zangu wanayachukua bwana. Leo wamekuja wenyewe kushuhudia na kutusaidia kazi kubwa. Naomba ufikishe pongezi hizi kwenye management pamoja na board kwa jinsi mlivyojitoa kuja kutusaidia hapa. Ndugu Mheshimiwa Waziri, mradi huu ni wa kihistoria. Sisi hatuna cha kulipa wala hatuna cha kusema. Taifa letu la Tanzania ni la pili kwa mifugo nchini. Wewe ni shahidi. Tunao ng'ombe milioni 33. Tunao mbuzi milioni 7. Tunao kondoo milioni 4. Tunao nguruwe milioni 2. Na tuna mayai ya kuku, ndege, nyoka na viumbe mbalimbali karibu bilioni 4. Lakini bado iko changamoto kubwa. Je, mifugo ile ina uhusiano na maisha ya Watanzania? Wenzetu wa World Vision kupitia mradi wao wa Animal Gift, Maduma and Nyololo Animal Gift, wamekubali kuja kwenye wilaya yetu. Hatuna cha kuwalipa. Wanatoa ng'ombe 300, wanatoa nguruwe 600, wanatoa kuku 4,000. Wamechimba visima Wangamaganga, Ihanganatwa na Maduma. Wamechimba vyoo. Mradi huu peke yake wanaoufanya hapa tunaozindua hapo wewe umekuja ni wa zaidi ya bilioni 1 na milioni 400. Hebu tuulizane. Kuna taasisi imewahi kuja ikafanya mambo makubwa kama haya? Mheshimiwa Waziri, ukienda kwa kiongozi wetu wa nchi, fikisha pongezi za dhati za wana Mufindi Kusini kwamba tunawashukuru sana wenzetu hawa wa World Vision. World Vision Marekani na wadau wengine, na haswa hawa ambao kimsingi ndio wameenda kutafuta pesa Marekani kutuletea wana Maduma na Nyololo. Kata ziko ngapi nchi hii? Tunatamani kuona mkitoka hapa muingie Malangali, muingie Ihowanza, muingie Idunda, muingie Mbaramaziwa, Itandula, ukanda huu wote ukamilike mpaka kwa wenzetu pale Ikwea ambao ni ukanda una changamoto kubwa. Nyololo oye! Maduma oye! Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, maombi aliyoyatoa hapa mkurugenzi wa World Vision sio maombi ya World Vision, ni ya kwetu sisi wana Mufindi. Amesema moja, anatamani kuona tunapata madume bora 10. Na kwa taarifa yako Mheshimiwa Waziri, ndio maana ulipokuja mwenyewe nikasema kwa kweli wewe ni mtu ambaye Mungu amekuleta. Tumehangaika na wenzetu kwa zaidi ya miaka 6, miezi 6. Tunatafuta hayo madume. Mimi naamini wewe kwa sababu uko hapa leo unakwenda kutegua huu mtihani, sababu ni mwepesi sana kwako. Lakini mbili, tumezungumza kuhusu nguruwe bora kutoka kwenye mashamba ya serikali. Serikali inahamasisha wananchi kuzalisha, kweli si kweli? Sisi tunachoomba hapa, hatuhitaji msaada wa chakula, hatuhitaji unga, hatuhitaji chochote. Wananchi wangu wanachokihitaji muwawezeshe kama mbegu ili wakazalishe. Hilo najua pia nalimudu Mheshimiwa Waziri wetu. Lakini pia jambo la tatu alizungumza hapa ni wataalamu. Kauli yako ni ya serikali. Tunawashukuru wanaendelea kutusaidia. Lakini ukisema na kauli pia ukaendelea kusaidia zaidi, tunaamini mradi huu utakuwa sustainable na nchi itakuja kujifunza hapa. Mheshimiwa Waziri, hii ya wanufaika kutoka kwa wengine tuachie mimi na madiwani wangu, tutawabana. Jamani, hamtatoka kwa wengine? Yaani umepewa bure wewe hutaki kutoa. Hiyo tunakuhakikishia. Tunakuhakikishia mkurugenzi wa World Vision na wewe Mheshimiwa Waziri kwamba tutalisimamia hilo. Lakini pia la tatu ni kuwapa ushirikiano World Vision kwa kazi ambayo wanaifanya. Tunaiomba serikali itambue na ikiwezekana iwasaidie kwenye majukumu yao ili wafanye pakubwa zaidi. Mimi nafahamu mashirika yana changamoto nyingi, zingine ndogo ndogo. Wewe ni mjumbe wa baraza la mawaziri, tusaidie kusikiza changamoto zao zifanyiwe kazi. Mwisho, kwa kuhitimisha, unapokwenda Dodoma, tunajua utakutana na Mheshimiwa Rais wetu, tusaidie kufikisha pongezi za dhati kwa wananyororo na Maduma kwa sababu mbili au tatu. Mheshimiwa Waziri, hapa tulipo ni kwenye kata ya Nyororo, ndipo rais alisimama muda sio mrefu alipokuja mwezi wa 8 kwenye ziara yake, alizungumza na wananchi hao, na alipokuwa hapa aliongea mambo matatu. La kwanza, rais wetu alikubali na kwenye bajeti tumeona tunaanza ujenzi kiwango cha lami barabara kutoka Nyororo mpaka Mtwango, haijawahi kutokea tangu uhuru. Mbili, Rais wetu amekubali tunaanza ujenzi kiwango cha lami kutoka Mafinga mpaka Mgololo kilomita 80, haijawahi kutokea kuanzia uhuru. Tatu, rais wetu amekubali tunajenga kituo au kiwanda kikubwa cha parachichi hapa. Sasa hapo nitasema kidogo kwa sababu nakaribia kuhitimisha. Hii mifugo mnayotoa hii ina mahusiano mbali mbali na maisha ya watu. Mifugo inatoa samadi. Ile samadi sisi tunataka tukaitumie kwenye mashamba ya parachichi. Mifugo inatoa lishe. Lakini tumeambiwa Iringa ni moja ya mikoa iliyo chini sana kwenye lishe. 47% tumeambiwa ya asilimia ya watu wa Iringa wanatapia mlo. Tumeambiwa hivyo. Kwa hiyo hii ni tiba. Tumeelewana vizuri? Lakini namba tatu, mifugo hii tunakwenda kuzalisha majani ambayo ni ombi letu pia, mbegu bora za majani. Inakwenda kupatikana kwa majani. Sisi tuna vinyungu, kweli si kweli jamani? Kuanzia uhuru tunawaambia wananchi wasilime kwenye vinyungu wafe njaa. Lakini hii ni mbadala sasa. Badala ya kulima kwenye vinyungu kule kuzuia vyanzo vya maji, pandeni nyasi, halafu kateni nyasi, lisheni mifugo.
Mtazamaji, huyu ndiye David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini. Na baada ya kutoa maombi hayo yote matatu, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki anayapokea na kuahidi kuyafanyia kazi, lakini na yeye ana ombi kwa wananchi wa Mufindi Kusini juu ya mbunge huyu Kihenzile.
Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mufindi Kusini, ndugu yangu Kihenzile. Sasa mimi namshukuru sana sana kwa juhudi anazofanya, mbali na namna ambavyo anatuongoza kule bungeni, kumbe ana moyo sana wa kuwatumikieni nyie. Nadhani ndio maana World Vision wamekuja huku. World Vision pia wanaenda mahali ambapo na wenyewe wanaungwa mkono. Mheshimiwa mbunge huyu, mimi niwaombe wana Mufindi Kusini, kama mna mawazo ya kubadilisha badilisha, hebu mjaribuni vipindi kama vitatu hivi, alafu ndio mwanze sasa kuja na kuanza kuwa na mawazo ya kubadilisha. Lakini kwa sasa Kihenzile anatosha. Nyinyi ndio wajanja, kumbe mlijua. Mlijua bunge tulipelekee mtu wa aina gani ili liweze kutujua kwamba sisi Mufindi Kusini hatuna mchezo. Tunachaguaga kiongozi ambaye anakubalika huku mpaka kule juu. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Shikilieni huyu kijana wenu. Tena kijana bado mdogo. Kwa hiyo anaweza akaenda miaka 20, 25, 30, alafu wale wengine atawafundisha fundisha anawaachia. Kihenzile oye! Sasa tunampa nini? Mimi nikiwaambia mchagueni miaka 20, 25 mnaona aibu. Awape nini sasa? Awaletee magunia ya chawa? Jamani, hii ni bahati ya pekee sana sana. Mheshimiwa mbunge ameniomba baadhi ya mambo ili muende sawa sawa kwenye swala hili la ufugaji. Moja, ameomba hayo madume 10. Mimi niseme tu mbele yenu kwamba hayo madume 10 tutayatafuta kwa kushirikiana na wenzangu wa World Vision kuanzia kesho. Tutayatafuta kwenye mashamba yetu, maana tuna ranchi, tuna mashamba, lakini pia tuna watu binafsi wenye kuuza hayo madume. Tutayapata 10 ni kidogo mno. Kwa hiyo mkiyapata yale myatumie vizuri, kuyagawana kwa namna ambayo yatakutana na majike mlio nayo ili muendeleze. Hawa walio na mimba sasa hivi wakishazaa wote watahitaji madume ili waweze kuzaa tena. Kwa hiyo Hiyo kazi tutafanya. Lakini jambo lingine aliloniomba mheshimiwa mbunge ni majosho. Nimemuuliza mfugaji mmoja pale akasema yeye ananyunyizia, si ndio? Na wengine wote mnafanya hivyo, mnanyunyizia pia, ni sawa. Lakini wanasema njia ambayo inaweza ikaosha mfugo wako vizuri ni ile ya kudipu, ni ile ya kumuingiza mnyama kwenye josho akalowana mwili mzima, alafu akatoka pale yuko sawa sawa. Sasa kwa sababu ninyi mmeanza kuwa wafugaji, Mheshimiwa mbunge, tutajenga majosho mawili kwenye kata yako ya Nyololo na kata ile ya Maduma. Josho moja kata ya Nyololo na josho jingine kata ile ya Maduma, ili wafugaji wako wapate mahali pa kupeleka kwa ajili ya kuogesha mifugo yao kwenye hayo majosho. Nyololo Maduma oye!